Petro akasema, kwa neno lako nitashusha nyavu. Maandiko anasema wakati amesema kwa neno lako nitashusha nyavu, Petro kwa imani akachukua nyavu yake. Halo, sijui alikuwa na wasiwasi, lakini kwa sababu amepewa neno la Yesu akawa na amani kubwa. Ndivyo ilivyo leo, wakati Yesu anakupa neno utakuwa na imani kubwa. Kuna mambo hata kama ilikwama miaka mingi, unashangaa yanaenda, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Maandiko yanaeleza Petro akashusha nyavu chini. Aliposhusha nyavu chini, ghafla anavuta, anashangaa nyavu haivutiki, nyavu haivutiki, nyavu haitoki chini. Kumbe kwa nini? Neno la Yesu likakamata samaki zikaanza kuingia kwenye nyavu ya Petro. Na leo nataka nikwambie, nitakupa upako, upako wa Yesu Kristo. Yesu anaenda kujitukuza kwako. Yesu ataanza kuamuru zile samaki zianze kuingia kwenye nyavu zako, zile samaki zianze kuingia kwenye biashara zako, zile samaki zianze kuingia kwako. Yesu anaenda kujitukuza kwa bila kawaida, atakamata leo, zitaanza kuingia kwa neno la Bwana. Utashangaa samaki unaanza kuingia, kazi inaanza kukamatwa mikononi mwako, uchumi unaanza kuinua, upako unavuta, unavuta samaki. Samaki ni mtaji wako, samaki ni biashara yako, samaki ni mafanikio yako. Ataanza kuvuta, Petro anaanza kuvuta, akashangaa hawezi. Neno la Yesu limefanya kazi. Ghafla maandiko yanazungumza, wakati anaona navuta nyavu hazivutiki, ikabidi aanze kupaa sauti. Hey, alikuwa na washirika zake wakina Zebedayo walikuwepo, akasema njoni huku, njoni huku, kuna muujiza mkubwa. Ndivyo ilivyo mchana leo, kuna watu walikuwa na vile ulivyo, nataka nikuambie, walikudharau vile ulivyo. Yesu anaenda kujitukuza juu yako, anaenda kutenda kwa kishindo mpaka utashangaa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Anaopokea anapokea kwa imani, inakuwa juu yake. Sema amen ya kishindo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. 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 Haleluya. Akashangaa au akashangaa watu wanaona, hey, kulikoni leo Petro yule kale kajamaa ambao kanavua samaki hazivuliwi leo, kulikoni? Kale kajamaa kanakofanya biashara hakafanikiwaje, leo inakuwaje? Yule mama anafanyaga biashara haifanikiwi, leo imekuwaje? Yule kaka anafanya kazi hainuki, vijana wanasema hatoboi, leo imekuwaje? Sikiliza, tumeenda na neno la Bwana. Petro alienda na neno la Bwana, historia ikafutika. Wakashangaa, jamaa alikuwa anavua samaki hazifuriki, sasa anavua samaki. Na Yesu alimuuliza imekuwaje? Akasema jamani, kwa neno la Bwana Yesu amejitukuza kwangu, ndio maana nimewaita na nyinyi mje mnisaidie. Wakashangaa, ndivyo ilivyo watakuona wewe mama ulikuwa unafanya biashara ziendi, sasa tuona zinainuka. Nini? Umeenda na neno la Bwana na Bwana amejitukuza juu yako. Nami maombi yangu na kuombea we mama, na kuombea baba, na kuombea kijana, na kuombea we mwanangu, wakati unamtumikia Yesu utakuwa chini, utakuwa juu. Nena na neno la Bwana, nena neno la Bwana, na Mungu neno la Bwana likuvutie vyote vilivyokuwa vimekwama. Sema amen iwe hivyo, sema amen iwe hivyo, sema amina iwe hivyo, sema amen iwe hivyo, sema hivyo. Wakaondoka, wakawa Petro na washirika wenzake wakaanza kuvua samaki. Oh, wakati wanavuta juu, Biblia inasema nyavu zikaanza kukatika. Huu unaitwa muujiza, huu unaitwa Yesu kujitukuza. Na leo unapotoka hapa, kuna watu Yesu anaenda kujitukuza. Ni kweli ulikuwa uone njia, ulikuwa uone mpenyo, lakini wacha nikwambie neno la leo, Yesu amekuona, yeye anaenda kujitukuza. Yesu amekuona, yeye anaenda kujitukuza. Na Yesu akijitukuza juu yako, hata kama wanadamu wataona kwa macho ya kawaida, huwezi kutoboa wala huwezi kunyanyuka, lakini akijitukuza, wataka wasitake, utatoboa, wataka wasitake, utanyanyuka, wataka wasitake, unaenda juu. Nasema uende juu, uwe na kiwango cha juu. Pokea muujiza ambao Petro alifanyiwa na Yesu, na wewe pokea, akutendee wewe, akutendee wewe, akutendee wewe. Aseme amina.